Zangu wa Tanzania, Alphonse ndio jina langu. Leo ninaongea na wewe kaka yangu, unanizidi kiumri, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, mwanasiasa mkongwe. Ninasikitika sana kuona leo unatumia miemko. Ninasikitika sana leo kuona unatumia miemko. Unajua hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Hivi kweli Heche, nyinyi ndiyo mnataka mpewe nchi mwongoze? Mnafanya nchi hii kwa miemko. Hakuna taifa linaongozwa kwa miemko. Kuna watu wengi sana wako jela huko, wanatoka katika familia zao na taasisi zao, na jela ipo kwa mujibu wa katiba na sheria. Hivi leo kila mtu ambaye ndugu yake yuko mahabusu, yuko jela, taasisi hizo zingine, kila taasisi itoke na matamko, la si hivyo msipofanya, listen to me, nchi haiongozi hivyo, mnatusikitisha. Hiyo ni miemko na utoto. Watanzania wote tunajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya kuchunguza yaliyotokea Oktoba 29. Sasa tume imekaribia kumaliza muda wake. Hapa Watanzania tujiulize swali, kwa nini Heche na genge lake la watu wengine ambao wanaishi ughaibuni wamepewa hifadhi na mabeberu, watu wa magharibi, wanakaa kuchochea, kutengeneza propaganda, kutumia nguvu kubwa kuvuruga uchunguzi wa tume? Wanaficha nini? Kuna kitu gani hawataki tume ije iseme? Tuache tume itoke iseme. Kama ni ukweli tuseme ni ukweli, kama ni uongo tuseme huu ni uongo. Kwa nini tunatumia nguvu kubwa? Swala Lissu ni swala kisheria, liko mahakamani. Kwani ni kesi ngapi serikali imeshindwa? Ni kesi ngapi serikali imeshinda? Kwa nini hii? Kwani kuna vijana wangapi wako kule magereza? Mbona ndugu zao? Nataka nikwambie Heche, nisha nikwambie Heche, vijana tuna tatizo la ajira la vijana. Hata siku moja sisikii ukihadisia fursa, ukielezea fursa ni namna gani vijana wajikwamue kiuchumi. Wewe kila siku Heche na genge lako ni kuhimiza vijana kufanya machafuko, kufanya vurugu, kufanya vita, kukataa kila kitu. Hayo maendeleo watayapata wapi? Sasa ni muda vijana wa kuamka. Kwa nini hivi vyama vya upinzani kila siku havihubiri fursa? Lakini watoto wao wanawapa fursa, wake zao wanawapa fursa, wadogo zao wanawapa fursa, ila wanachama wa vyama wakireketwa wapinzani wanahubiriwa kuwa machafuko, kupinga, kutukana. Kiingia mitandaoni na vijana wanatukana. Heche my brother, acha siasa za miemko, tuache kutengeneza propaganda. Tunajua lengo la hichi mnachokileta sasa ni kuvuruga ushahidi, kuvuruga taratibu ambazo za tume ambayo inakuja nayo, na Watanzania tutokubali. Tunaomba tu watulivu wa Tanzania, tusubirie tume inasema nini. Tume si itakuja itasema, tutaioji wa Tanzania. Ilikuweje? Kwa nini? Ndio, lakini watu wasitumie nguvu kubwa kutaka kuvuruga ambacho kinaandaliwa na tume, ambacho kimechunguzwa na tume. Acheni siasa za miemko. Heche, wewe umejenga heshima, unaivunja heshima yako mwenyewe. Wewe leo wa kushikwa masikio na Maria Sarungi, wewe leo wa kushikwa masikio na Mange Kimambi, wewe Heche leo wa kushikwa masikio na ule mtoto Nuru Vasi. Hapana, Heche unanisikitisha, hatuja kuzoea hivyo Mkuria. Asanteni sana Watanzania.